Mlinda mlango ameibuka shujaa licha ya mkwaju wa penalty pale kufunikwa na mambo mengine yakaenda katika namna hiyo. Hebu mzungumze pale, mpigaji ama ubora wa mlinda mlango?
Hii wiki iliyopita kwa upande wa Jumamosi, Jumapili ilikuwa ni wiki ya magolikipa kuokoa penalty. Siku ya Jumapili katika mchezo wa Fiorentina na AC Milan tulishuhudia golikipa David De Gea akiwa shujaa wa mchezo kwa upande wa Fiorentina kwa kuokoa mikwaju miwili ya penalty.
Sawa, twende zetu kwenye tukio letu ya.
Kwa hiyo kilichotokea kwa upande wa golikipa wa Stand United ni kufuata tu ile misingi ya kuwa na subra ya mpigaji kupiga wapi, yani wapi anapoenda kupiga. Unajua magolikipa wengi wamekuwa na papara ya kuruka kabla hata mpigaji hajapiga. Lakini kama ukiwa na subra unaweza ukaona kabisa wapi mpigaji anapoenda kupeleka mpira.
Kwani ile ni papara Deltrafe au ni kwa sababu wanasema hivi hakuna binadamu mwenye kasi kuliko mpira, na ndio maana mara nyingi mtu anahesabu, anapiga mahesabu kwa maana anatangulia.
Kuna siku kuliko mpira.
Ukisubiri mpira upigwe kwa asilimia kubwa mara nyingi
Kanuni za magolikipa wakati wanafundishwa hasa katika pigo la penalty wanaambiwa kwamba ni heri uwe unaruka kushoto uwe unaruka kulia kuliko kukaa katikati.
ukuti
Kwa hiyo ndio maana magolikipa wengi huwa wanaonekana kama wanajitupa. Mfano wake Onana, hata De Gea anajitupa kushoto, anajitupa kulia. Nishamuulizaga kocha magolikipa sehemu fulani hivi, akaniambia magolikipa wengi wa sasa hivi wamekuwa na papara ya kuwahi tukio kwa kuamini kwamba ni kweli hawezi kushindana na mpira. Kwa hiyo inabidi yeye ndio awe mtu wa kwanza kuruka ili akakutana na mpira.
Kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.